Sema hakuna shida yote najisikia.
Hakuna shida, wakiwa wanamsumbua sumbua ashazoea.
Nitakuwa mwalimu.
Ah?
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Nasikia leo tuko Wepe Faraja, tunakuja kuongea na mwalimu wa walengwa wale walemavu ni mahitaji maalum. Tunakuja kuongea naye tuweze kujua changamoto, pia tutapata bahati ya kuweza kuwasikiliza kwa sababu watoto wakubwa waliowatembelea na kupatia zawadi ndogo ambao walijitahidi kupata kwa Marekani, akiwepo Password, Brother D, Elo Jack na wengineo wengi sana ambao walifanya mchango mkubwa kufikia hawa watu hapa. Na tunakuja kuongea na mwalimu tuweze kusikia changamoto wanazozipitia pia, na ni mtihani, naweza kusema ni mtihani kwa sababu kuna wengine ambao wanakuwa wanaleta ule upinzani mkubwa, lakini mwalimu anakuwa anajua jinsi gani ya kuishi nao watu wake. Bwana, baki hapo hapo ufahamu mengi zaidi. Mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Sasa hizi mwalimu,
Salama salama.
pole sana na kazi.
Asante sana.
Tuambie mwalimu, ni hii kazi miaka mingapi unaifanya?
Miaka 5 hivi.
Miaka 5. Labda kwa majina pale?
Ndio, ndio. Naitwa Antoine Mkyoba.
Antoine Mkioba. Ah, bale betu ba Mkioba babu.
Yes.
Tokondo. Hata jina tu yenyewe natambulisha.
Asante sana.
Labda mwalimu, tuambie miaka 5 hii, sababu changamoto ambayo unaipata ya wanafunzi kama nao.
Sawa, nashukuru sana tena kuja kutembelea. Changamoto ziko nyingi sababu hapa tuna aina tatu wanafunzi. Aina ya kwanza kuna wale wana akili kabisa hakuna mkichwa, na kuna wale wenye waongei wala hawasikii, na kuna wale vipofu. Sasa najua gisi changamoto ziko tofauti tofauti. Kuna wale wenye hawana akili timamu hao mataira wanatusumbua sana kuja shuleni, wanapenda mpaka wapewe zawadi, na kama hakuna zawadi unaona anavuruga tena majiwe, anapiga majiwe, hata mwalimu hakuna kumheshimu, anampiga hata majiwe na hivyo. Na kushawahi kutokea changamoto, mwanafunzi wa kawaida tu anachokoza mwanafunzi wetu mwenye hana akili timamu, afu ule mwanafunzi akampiga. Mwalimu alipenda kuamua tu akamkula meno. Changamoto ziko mingi sana, na ule mwalimu mpaka akaacha kufundisha hivi, anatibiwa hivi. Hata na mimi na changamoto wanafunzi mpaka tena umtembelee, ndio anakuja shuleni, kama kwenda kumtembelea hivi aje shuleni. Wale maki ni aina ya kwanza, wale wanafunzi wenye hawana akili timamu. Changamoto ya pili ni wale wanafunzi wenye hawasikii wala hawaongei.
Mabubu wao.
Okay, mabubu. Lakini sio vizuri kuwaita wabubu.
Ah, ni makosa.
Ni makosa. Mabubu inakosa ni jina kuwatukana.
Ah.
Watu wenye wasikii.
Watu ambao hawajasikia hapa tusamehe mwalimu.
Watu wenye changamoto ya kutokusikia.
Watu wenye changamoto ya kusikia.
Ya kutokusikia.
Aha.
Hapana kuwaita wabubu, sio vizuri.
Ah, sawa.
Wale unaweza kutana mwalimu sinye tu, maana kuwafundisha unaona ni vigumu sababu gani vitende kazi hakuna. Ingekuwa vizuri tuwe na mavitabu, ma dictionary ili yako mwalimu ajikue na ujuzi zaidi. Inaweza kuwa changamoto, kuna neno moja haujui, lakini utafuatilia sababu gani? Una vitabu, unaona vitabu navyo ni vidogo, ili ndio changamoto sana. Na hao nao wana tatizo moja, unaweza mfundisha leo anaelewa, na kesho tena ukimuuliza anasaulika. Una tatizo kusaulika. Unajua mwalimu lesson moja anarudia rudia mara mingi mara mingi, ndio changamoto tunayo.
Yaani memory card inakuwa haikapti vizuri.
Maana wanasaulika haraka sana, ndio tatizo yao. Na wale wengine wenye hawaoni, wale tuna tatizo kubwa sababu wale hawafiki shuleni, tunawatembelea manyumbani, ndio tatizo tuna mpaka tuwatembelee, nayo ni shida. Hakuna mwadi transport na tunakosa, maana mwalimu anajitahidi anaenda kule manyumbani kwao anawafundisha, sababu hao hapa hawafiki sababu hawana mtu wa kumleta. Lakini machache najua unanisikiliza vizuri.
Bana, hataongea mengi sana kwa sababu mwalimu yupo chini ya shirika na sisi masuala ya shirika tuingilii kati, bali tukuja kuwatembelea tu kuweza kujua labda wewe ambao una moyo unaweza ukamsaidia, ukamwona mwalimu ukamsaidia ili aweze kupeleka elimu, kwa sababu ukija moja kwa moja kwenye shirika utakuja kuambia unakuwa unaingilia shirika, lakini ukimwona mwalimu unaweza ukamsaidia kwa yale mahitaji madogo madogo ambayo alituambia hapa, ukawa na msave na ikamsaidia kupeleka elimu mbele, kwa sababu hapa ni watoto wetu pia na ndogo zetu wakubwa zetu wako hapa wanasoma na yeye ndiye anaishi nao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuwepo. Vipi kwa wale wengine ambao wanafika hatua ugonjwa unawazidia, mnakabili vipi hiyo kazi?
Kuna wengine wana ugonjwa epilepsy, wale wanaanguka shuleni. Bahati nzuri kuna shirika linatusaidia, kuna zile magodoro tunamchukua hivyo, tunamtia kama dakika ngapi anatulia, akitulia ndio tunamtia tena darasani. Godoro zipo kabisa, godoro zipo.
Labda neno moja kwa wao ambao walikuja vijana wa watoto wakubwa ambao walijitoa moyo na wakapata kasabuni na sukari wakaja kuwaona ndugu zao.
Tunashukuru sana kwa hatua mlifanya. Muendelee ile sababu wanafunzi wetu wanapenda sana vitu ya kupewa pewa. Hivyo unawapatia vile motisha, utaona tena kesho wanakuja wengi. Lakini kama hakuna motisha, unaona wanafunzi wanakuwa vigumu sana kufika shuleni. Lakini wanapoona motisha vile, ile zawadi zawadi, unaona inatuma maana wanafunzi wanakuwa wengi shuleni, watafika wengi. Kwa hiyo hatua mlifanya kabisa, Mungu awabariki. Najua sehemu kulitoka, Mungu awazidishie sana kabisa. Juu najua hivi siku ya kwanza wanafunzi watakuwa wengi, sababu watasikia tu habari kwamba walipokea zawadi. Najua watambiana, watakuja wengi shuleni.
Labda mwalimu, tunataka tuongee na kaka hapa. Sasa tunaweza kuongeaje naye? Tunataka tumsalimu. Labda kumsalimu na usalimiaje?
Sawa, najua sisi tunaongea nani Kifaransa. Tukisema bonjour tunafanya bonjour.
Ah.
Bonjour.
Bo.
Bonjour.
Ah.
Sasa ni hivi, batufunza kwamba yeye kinywa chake ni mikono. Sasa hivi katika mikono hivi ana vitu, hakuna gisi aongee kuna vitu, inabidi kwanza vile vitu avitoe ndio ataongea vizuri.
Labda avitoe tuongee naye, tunataka tuongee naye kupitia wewe, saidie vitu.
Aha, sawa. Subiri huyu. Huyu ndio mzoefu sana huyu.
Yeah.
Sawa.
Labda tumuulize kwanza kwa majina anaitwa nani?
Jera.
Anaitwa Jera. Jera nyama andikaje mwalimu kueleza?
Rudilia aone vizuri. G E R R A, Jera.
Ah, Jera. Asante.
Hivi ndio G R R Jera.
Mwalimu hapo hapo mwalimu tunataka tumuulize Jera, yeye kama yeye anakuwa anajisikiaje pale anapofika shuleni afu hao watoto wadogo, kwa sababu anasoma na watoto wengine wadogo wanakuwa wanawasumbua, yeye anajisikiaje yeye kama Jera?
Sawa. Sema hakuna shida yote anajisikia.
Hakuna shida, wakiwa wanamsumbua sumbua ashazoea. Mwambie Jera yeye kama yeye akimaliza shule anataka kuwa kama nani? Au fani gani ambayo anaweza kasomea?
Kazi yote tu ataweza fanya.
Kazi yote.
Kazi yote anafanya tu, hakuna shida.
Na atakuwa mwalimu?
Hapendi kwa mwalimu.
Jera hapendi kuwa mwalimu bwana.
Hapendi kwa mwalimu.
Mwambie basi Jera neno moja kwa watu ambao kuja kumtembelea kwa siku ya leo. Kwa zawadi.
Anasema anashukuru.
Bana, Jera amesema anashukuru kama ulivyoona na Mungu awabariki, asante.
Hivi ndio anashukuru.
Naambia na sisi tumeshukuru.
Ase sawa.
Asante. Labda dada pale naye
Naye ana vitu inabidi avitoshe kwanza.
ana vitu labda
Msaidie kwanza hiyo.
Sogea kidogo. Labda kwa majina
Sama.
anaitwa Sama. Mwambie naye labda changamoto ambayo anazipata pa shuleni kwa sababu ya au nyumbani pale anapokutana ndugu zake wanakuwa wanamtenga nini katika kitu kama hicho, kumtenga, kumteta, yeye kama naye hiyo hali anakuwa anaipokeaje?
Situ sawa tu. Au siriki? Asiriki.
Hasiriki, yani hali kama hiyo ikitokea nyumbani anakuwa hasiriki.
Asiriki kabisa.
Na anasoma darasa la ngapi? Au mnakuwa hamna madarasa hapa?
Darasa zipo
Anasoma darasa la ngapi?
la tano hivi, mwaka kesho naingia la sita.
La sita. Naye tutarajie nini akimaliza shule yake? Ndoto yake ni ipi zaidi?
Nitakuwa mwalimu.
Hapana, dada yangu hapa ana ndoto ya kuwa mwalimu. Kwa hiyo Tujitahidi tuweze kuwapatia moyo kwa ili mazawadi madogo ambayo tunawaletea ili waweze kuwa na moyo na shauku ya kuja kusoma kwa bidii, wasionekane kama wamebaguliwa na wengine watu. Dada na ndoto ya kuwa mwalimu, bosi hapa na ndoto ya kuwa dokta, yeye mwalimu hataki dokta, dereva, sijui meli, fresh, mwanajeshi. Anataka kuwa nani?
Dokta, anapenda kwa dokta.
Anataka kuwa dokta. Kwa hiyo yeye anataka kuwa dokta. Kwa hiyo vipaji ni vingi sana. Kwa tujitahidi tuweze kuwasupport. Unaweza kupiga namba simu 07 4336955. Kila kitu ambacho utakaagiza kitafika hapa na utakiona hapa hapa, na watu utawaona jinsi wanavyopokea, utaelezea kupitia Sadi TV. Bana, asante kwa muda wako na asante kwa muda wako mwalimu.
Asante sana, asante sana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.